Jiwe. Wambene jiwe. Nata.
Haya, tutulie kidogo. Vijana bebeni mwili hivi, alafu hiyo meza igeuzwe. Tutakao mwili uangalie kidogo tu, mgeuze meza. Haya, geukeni polepole polepole, mbalance katikati vizuri, mbalance katikati vizuri. Haya, sawa, nimeshukuru, asanteni sana, asanteni sana vijana. So tutulie, tutulie familia, mrudi nyuma kidogo, tufanye maombi kwa ajili ya shukrani kufika nyumbani. Familia, mrudi nyuma kidogo, tufanye maombi kwa ajili ya mwili ulivyofika salama. Tutulie familia, tutulie, tufanye maombi kidogo. Pastor Gobero, tafadhali kuja tufanye maombi hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakati unataka tufunge macho na tuamini, ndapoenda kuomba. Baba yetu uliye juu mbinguni, nataka nikushukuru Bwana tena asubuhi ya leo. Tazama Bwana, imekupendeza ya kwamba Mungu wa rehema, siku na majira na saa kama hii Bwana tuwe mahali hapa.
Ndio.
Tunakushukuru kwa sababu mtakatifu tumekuona kama vile tulivyokuuliza kwamba Bwana usafiri nasi kuelekea kule sehemu za kule Bwana Kilifi.
Ndio. Ndio.
Umekuwa mwaminifu katika njiani, umetutetea kinyume cha mwovu shetani, na umetuleta tena mahali hapa tukiwa Bwana ni wazima. Acha tukushukuru Jehova tukisema Bwana ni asante. Mikononi mwako Mungu tunajikabidhi Bwana, ukawe pamoja nasi. Fariji Bwana familia ambayo Jehova imeondokewa na mpendwa wao. Tazama Bwana, ni jambo gumu, lakini kwako wewe Jehova ndiwe mfariji Bwana wa ajabu. Wacha tukualike katika Bwana eneo hili, na Bwana mfalme ukapate kufariji Bwana mfalme mioyo yetu kuanzia sasa hata tutakapofika mwisho ama tamati. Sifa na utukufu tutakurejesha wewe. Asante kwa ajili ya msafara ambao Jehova umekuwa pamoja nasi. Mikononi mwako tunajikabidhi, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi, sote tuseme amen.
Amen.